Sisi tukiwa kama washiriki katika banda la Sabasaba tutajitahidi kuitangaza lugha ya Kiswahili iwe lugha tambulizi.
Kuna habari kwamba Rais wa Uganda ameweka Kiswahili kama ni lazima katika shule za msingi. Ili unaliongeleaje?
Naona ni moja katika hatua za nchi za Afrika Mashariki kutukuza lugha ya Kiswahili kwa pamoja, kwa sababu hizi nchi zinashirikiana. Kwa hiyo kama wote tutakuwa tunajua lugha za Kiswahili, manake hata masuala ya kibiashara, uchumi, lakini pia mahusiano mazuri katika nchi zetu yatakuwa yanazungumzwa kwa lugha fasaha ya Kiswahili. Fursa kubwa itakayokuwepo ni vijana kupata ajira katika nchi za jirani na nchi za nje pia katika kwenda kusomesha Kiswahili. Lakini fursa hiyo pia itakuwa inaitangaza Tanzania kwa njia moja ama nyingine, na pia ina create ajira katika nchi nyingine duniani, kwa sababu walimu wa Kiswahili naamini watatoka Tanzania. Kwa hiyo ajira zitaongezeka kwa vijana. Kwa hiyo nashauri vijana wasome Kiswahili vizuri, wasome Kiswahili fasaha, wakielewe ili wawe walimu wa wengine.
Tunashukuru sana.